Umekuwa na hoja Muthoni kusema kwamba imefikia katika yale masoko ninazungumza ya masuala ya elimu ambayo pia ameweza kuzungumziwa pale. Umekuwa na hoja Muthoni kusema kwamba imefikia mahali kwamba hata wazazi wanachangia pesa wakiwa na imani kwamba wale walimu wanawapa pesa watapata mitihani na matokeo na majibu ya mitihani watawapa wanafunzi ili wanafunzi wafanye vyema. Nimekusikiza kwa makini na ukasema pia inachangiwa na unyonge wanaosimamia na kile ambacho wanalipwa. Lakini je, ile tamaduni yetu ya kwamba shule hii iliongoza kwa alama fulani imechangia pia swala hili kufanyika? Maana kila mwalimu mkuu anataka apigiwe sifa na kesho akisha wanafunzi wengi wanasema ningependa kujiunga na Muthoni Primary, sitaki kujiunga na Rashid Primary ama Rashid Secondary. Kwa nafikiri kwa sababu ya kuifanya shule iwe na hadhi na iwe na jina kwa matokeo bora, je, hilo pia limechangia kwa baadhi ya walimu kulazimika?
Ni mambo mengi sana, Rashid, ambayo yamechangia tabia ambayo tumekuwa tukiiona, na unaposikiza maaskofu wetu wanasema nationally, sio tu kwenye sekta ya elimu peke yake, kuna ukosefu wa uadilifu. Hatujaweza kuona the benefit ya uadilifu, manake mambo mengi ambayo tunayaona ni hata kama tukiangalia katika viongozi wetu, yule ambaye ni mwizi zaidi ndiye anaendesha gari kubwa zaidi. Kwa hiyo wewe unajiuliza ilhali ninaweza pata tenda mahali fulani na nikaweza kufanya haya mambo kwa haraka. Sio kama pale kitambo ambapo tulikuwa tunahimizwa kwamba mambo ya uzuri wa kufanya kazi. Hiyo narrative ya hard work pays kidogo siku hizi wameireplace na smart work. Na hiyo smart work ndio sasa unaona ni haya mambo ya shortcuts. Kwa hivyo niseme kwamba manake katika maadili, sijui kusema kwa Kiswahili, lakini nasema values are caught and taught. Kwamba utafundishwa pale, manake hata wakati tulienda shule tulikuwa tunafundishwa social studies. Unafundishwa mambo ya udanganyifu ni mbaya na mambo kama yale. Sasa tulifundishwa na wengi sana wakapata alama ya A katika hayo masomo. Lakini sasa kuja katika mambo ya huku mitandaoni, values are caught. Utaenda katika social media na uone wale ambao ni wezi, wale ambao ni wadanganyifu, wale ambao hawajafungwa. Wewe mwizi wa kuku, wewe uko jela. Lakini wale ambao wamefanya maovu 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 zaidi wana manuva. Kwa hivyo watu wanasema basi situweke pesa za kumanuva kuliko. Kwa hiyo tuseme hatuwezi laumu sekta ya elimu peke yake.
Na.
Nenda katika sekta ya barabara, utapata contractor ambaye alijenga barabara, baada ya 2 weeks barabara yote imechimbuka. Na kulikuja pale wasimamizi wa serikali wakaiangalia, wakasema alifanya kazi vizuri kabisa na akalipwa pesa zake na akajiendea shughuli zake. Kwa hiyo ukosefu wa maadili umetu affect across the sectors.
Mleta shida. Sasa moja nitakuuliza Muthoni niweze kunijibu. Je, kitambo kulikuwa kunakulia na hoja kwamba tusiweze kuwa na baada ya mtihani ikawa tunasema kwamba tunatoa orodha ya kusema hizi ndio shule bora. Kuna watu kwa wanasema kwamba ile kusema ndio shule bora zina matokeo bora zimechangia haya ambayo tunayazungumza sasa.
Naam.
Lakini je, ili shule nayo iweze kuwa na misingi bora, si lazima pia yale matokeo bora yatangazwe?
Unajua shule hata ikiwa na jina kubwa inafaidi nani?
Hapo pana njia panda.
Faida inaenda kwa the individual. Na ndio unaona mzazi anaingiwa na pressure. Manake tukishamaliza kusema kwamba sisi wote tuko katika shule ya upili ya Maranda, kila mtu ataenda kivyake na grade yake. Ndio unaona mzazi anaingiwa na pressure ya kusema kwamba ningependa mtoto wangu apate grade nzuri. Manake katika hii grade ndipo kila kitu. Ni ungependa mtoto wako afanye course nzuri, afanye nini, ipo katika hii grade.
Inaanzia hapa kwa matokeo.
Imeanzia hapa katika kwa matokeo. Na haijalishi kwamba wewe grade yako umeiba ama grade yako umekutana nayo katika hii grade.
Inaanzia hapa kwa matokeo.
Imeanzia hapa katika kwa matokeo. Na haijalishi kwamba wewe grade yako umeiba ama grade yako umekutana nayo wapi, bora unayo itakusaidia pale mbele.
Bora unayo tu itakusaidia. Sema kitu, nafikiri ni masuala ambayo utaweza kuyajadili. Anasema kwamba kwa sababu tumefika mahali kwamba yule ambaye atakuwa hajapata hii grade nzuri huwa kidogo nafasi zake zinakuwa finyu za kuendelea. Mwenye grade nzuri basi naye milango mingi anafunguliwa, na haijalishi atafanyiwa mtihani aangaliwe kama tena atainiwe kama ni ya ukweli ile grade yake ama sio ya ukweli, haijalishi alipata kwa njia ya udanganyifu nini, yeye atafaulu katika kile ambacho anachokihitaji. Je, hilo pia limechangia? Tukirudi nitampa Tomkin Baraza naye azungumze zaidi kuhusu swala la baadhi ya walimu wakuu kudaiwa kuhusika na udanganyifu kabla kuzungumzia wao wenyewe, maana hawa wawili pia ni wazazi na wazazi pia.
Pia wanalaumiwa. Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.